Ujumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa umekamilisha ziara ya siku mbili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kutoa wito wa kuwepo kipindi cha amani cha mpito kuelekea uchaguzi wa haki katika nchi hiyo iliyogawika kutokana na kufanyika kwa uchaguzi ujao wa rais. Ujumbe wa mabalozi 15 wa Baraza la Usalama ulitembelea miji ya Goma na Beni siku ya Jumapili baada ya kukutana na Rais Joseph Kabila na viongozi wa serikali na upinzani pamoja na viongozi wa kidini huko Kinshasa siku ya Jumamosi. Balozi wa Ufaransa kwenye Umoja wa Mataifa Francois Delattre anayeongoza ujumbe huo amesema watu wana dhamira ya kupatikana suluhisho la kisiasa.
Dans le troisième des enseignements vraiment que je retiens de cette visite, sans ambiguïté, sinon je vous le dirai aussi, sans ambiguïté, c'est le
Katika ziara hii ya tatu, nataka kueleza bila shaka kwamba kuna hali ya maridhiano kutaka kutafuta suluhisho la kisiasa litakaloheshimu katiba.
Balozi wa Angola Ismael Gaspar Martins anasema hakuna anayekubaliana na swala la mhula watatu wa Kabila.
Et maintenant, il y a aussi CENCO qui va maintenir le dialogue entre les plusieurs forces en présence.
Hivi sasa Seno itaongoza majadiliano kati ya pande zote zilipo, na ninadhani kutokana na utaratibu huu watafikia makubaliano juu ya mpango wa kuendelea mbele kuhakikisha utulivu nchini.
Et je pense qu'avec cela, on va arriver à une application comme il faut.
Baada ya mazungumzo yao na viongozi mbalimbali wa kisiasa na kidini, wawakilishi wa upinzani wanasema wanataka uchaguzi upangwe katika muda wa siku 120 baada ya muda wa Kabila kumalizika. Eve Bazaiba, katibu mkuu wa chama cha MLC, anasema wanataka kufuata katiba.
Et nous avons souligné clairement qu'il n'était pas que nous avons voulu mettre en contribution les délais constitutionnels supplémentaires de 120 jours d'organiser l'élection présidentielle au plus tard le 17 avril, c'est-à-dire 120 jours à dater du 19 décembre 2016.
Tunataka kifungu cha katiba cha kuchelewesha uchaguzi kwa siku 120 kitekelezwe, na hivyo lazima uchaguzi wa rais ufanyike kabla April 17 mwakani, yani siku 120 baada ya muda wa Kabila wa Disemba 19 kumalizika.
Et nous avons souligné clairement qu'il n'était pas question pour le président sortant, le président Kabila, de rester au pouvoir au-delà de la fin de son
Na tumesisitiza bayana kwamba hakuna njia yoyote kwa rais anayeondoka, yani Kabila, kubaki madarakani kupita muda wake wa halali. Katibu mkuu wa muungano wa serikali PPRD Henri Mova anapinga pendekezo hilo akisema ujumbe wa Baraza la Usalama una wasiwasi kwa sehemu fulani.
Des acteurs politiques que nous avons rencontrés. Nous allons
Ils ont une inquiétude qu'une tranche de l'opposition joue encore au radicalisme, mais nous avons donné nos apaisements qui fait dans l'histoire.
Wana wasiwasi kuna kundi moja la upinzani linachukua msimamo mkali, lakini tumekuwa tukijaribu kutuliza mambo. Kama historia inatufundisha, kuna daima wale wanataka kujiunga mwishoni, lakini nchi haitowasubiri, imeisha songa mbele.
Souvent, il y a des gens qui ont toujours voulu prendre le train en retard et ce pays n'a pas attendu, il a évolué. Il y en a qui ont refusé le référendum.
Vyama vya upinzani vinapinga kura ya maoni juu ya kubadili katiba kutaka uchaguzi kufanyika baada ya miaka miwili, lakini serikali inaeleza kwamba itaendelea na makubaliano yaliyofikiwa Kinshasa.
Tunaomba Umoja wa Mataifa ihakikishe kama amani na unarudi katika Kongo, watusaidie sababu wanatusaidia siku zote.
Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.